إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila mmoja wetu amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kwa neema nyingi anazotupa, ikiwemo neema kubwa ya Uislamu. Uislamu ambao ni dini ya haki, Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukubali na kusema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini kwa Allah ni Uislamu pekee. Kwa dini ya Uislamu ni dini ya haki. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekusanya sharai'ul adyani sabiqa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, Allah amekupeni katika dini ile ambayo amempa Ibrahim. Shar'a lakum min ad-din ma auhayna ilayk, yale tuliyokupa wewe Muhammad, wama wasaina bihi Ibrahim, na tuliyomuhusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini na msifanye tafarruk katika dini. Hii ni moja tu katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazoonesha ukweli na uhaki wa dini hii ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ni mtume wa mwisho, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika kitabu chake katika aya nyingi, mtume ambaye ametuondoshea ujinga, mtume ambaye ametuondoshea ushirikina, mtume ambaye ametuondoshea uzushi, mtume aliyetuamrisha ukweli, mtume akatuamrisha uadilifu, na mtume akatuamrisha uaminifu, na mtume akatuamrisha kila tabia nzuri na kukataza kila tabia mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala Yaqul laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Allah amewaneemesha Waislamu wakati alipowapelekea mtume kutokana na nafsi zao, mtume anayewasomea aya zake, mtume anayewatakasa na anayewafundisha Qur'ani na Sunna. Na hakika walikuwa huko nyuma katika upotevu ulio wazi. Wakati wa kijahilia watu walikuwa wakiuana, watu walikuwa wakidhulumiana. Waarabu walikuwa wakiwazika wazima watoto wao wa kisichana. Hadha fil jahiliya. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta Uislamu, watu wakawa ni waadilifu, watu wakawa ni waaminifu, watu wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini hii ya haki. Al-Allama As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii قال هذه المنة التي امتن الله بها على عباده وهي امتنان عليهم بهذا الرسول الكريم الذي أنقذهم الله به من الضلالة وعصمهم به من الهلكة. العلامة السعدي akifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, qala hadhihi alminna allati imtanna Allahu biha 'ala ibadihi akbaru an-ni'am wa hiya asluha. Neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake ndiyo neema kubwa na ndiyo msingi wa neema. Wa hiya imtinanun alaihim bihadha ar-rasul al-karim. Neema yenyewe ni Allah kuwaneemesha Waislamu kwa mtume huyu mtukufu, alladhi anqadhahumullahu biha min adh-dhalali bihi min adh-dhalala, mtume ambaye Allah amewaokoa Waislamu kupitia mtume huyu kutokana na upotofu. Wa asamahum bihi min alhalaka, Allah akawahifadhi kwa kupitia mtume huu na maangamivu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuletea mambo mema, akatuhalalishia vitu vizuri na kutuharamishia vitu vibaya. Ndugu zangu Waislamu, hii ni dini ya rahma, hii ni dini ya khair, hii dini ni ya haki, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kutuhusia tusife isipokuwa tufe kuwa ni Waislamu. Na kila khatib anapotoa khutba juu ya mimbar anasoma aya hiyo ya wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwahusia Waislamu wasife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah uhalisia wa kumcha na msife isipokuwa hali ya kuwa ni nyinyi ni Waislamu. Kila khatibu juu ya mimbar kila siku ya Ijumaa akitoa khutba anasoma aya hii, wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwahusia Waislamu wasife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Nabii Ibrahim na Nabii Yaqub waliwahusia watoto wao jambo hili hili. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, fama balu ba'dhi an-nas almuntasibina ila alislam, nini hali ya baadhi ya watu wanaojinasibisha katika Uislamu wanakwenda katika hali nyingine na kufuata tabia za makafiri na kufuata sera za makafiri, wanawacha tabia nzuri za mtume na Uislamu, Wanakwenda kufuata tabia za makafiri. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Dini hii ni dini ya izz, dini ya utukufu, dini inayoamrisha tabia nzuri na kukataza tabia mbaya. Ma balu hadhihi haulai alaqwam atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Wanawacha kitu kitukufu, kitu bora, wanakwenda katika kitu duni, ukafiri, tabia za kikafiri, mienendo ya kikafiri. Baadhi ya Waislamu wanafuata tabia za kikafiri na tamaduni za kikafiri. Tamaduni za birthday si katika Uislamu ndugu zangu Waislamu. Nyumba za Waislamu nyingi kila mwaka zinafanya birthday za watoto wao. Hizi sio tabia za Kiislamu, si mwenendo wa Kiislamu kabisa ndugu zangu Waislamu. Kwa nini Waislamu hawa wanafuata menendo na tamaduni za kikafiri bure? Hakuna sababu yoyote ndugu zangu Waislamu. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah wal-khulus min ash-shirki wa ahlihi. Maulama wakielezea nini Uislamu wanasema al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpekesha yeye peke yake, la sharika lah, walinqiyadu lahu bit-ta'a, na kumfuata Allah kwa kumtii, walkhulusu minashirki wa ahli, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Al-Islam dinul anbiya'i jami'a, Uislamu ndio dini ya mitume wote. Mitume wote walikuwa wakilingania tauhid na kukataza ushirikina. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu kwa maana yake pana una maana kwamba ni kila sheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza nayo mtume wote katika mitume iliyopita kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ina maana kwamba lafdhul muslimin ni kila umma ambao umemwamini mtume wao, kila umma uliomwamini mtume wao baada ya kumwamini Allah na kumwamini mtume wao na kumfuata mtume wao katika amri zake na makatazo yake, hawa pia ni Waislamu kabla bi'thati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya mtume sallam kutumilizwa, hakuna mtume mwingine anayefuatwa isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu ndiye mtume wa mwisho, la nabiyya baada, na sheria zote za mitume wote zimeshafutwa. Mtume sallam sheria yake ya Qur'an imefuta sheria zote zilizotangulia. Hii ni sheria ya mwisho, haifutwi wala haibadilishwi ila yaumil qiyama, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wote kumwamini na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye mtume wa mwisho. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote. Mtume sallam hakupelekwa kwa jamaa zake peke yake, alipelekwa kwa watu wote, jamaa zake na wasiokuwa jamaa zake, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, majini na watu. Qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote.
Utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mitume wengine walipelekwa kwa jamaa zao peke yao. Kila mtume alipelekwa kuwaonya jamaa zao peke yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa watu wote, jamaa zake na wasiokuwa jamaa zake, kuonesha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila mmoja katika Waislamu aienzi dini hii, ajifaharishe kwa dini hii. Kila mmoja katika sisi aihifadhi dini yake ya Uislamu, asidharau dini ya Uislamu, akaenda katika dini za batil, akafuata tamaduni za ambao sio Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni izz, Uislamu ni utukufu, Waislamu ni watukufu. Walillahi al-izza walirasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Utukufu ni wa Allah na ni wa mtume wake na ni waumini wote wana utukufu, lakini wanafiki hawajui hayo, na ndio maana wanafuata tamaduni na tabia za makafiri kwa sababu hawajui utukufu wa Uislamu. Lakini kila mmoja wetu anatakiwa ajifahari kwa kufuata tabia za Mtume za sallam na tabia za Uislamu zote. Hakuna dini ya haki isipokuwa hii dini ya Uislamu. Kwa nini tunajikomba komba na kufuata tabia za wasiokuwa Waislamu? Hakuna haja hiyo ndugu zangu Waislamu. Lakini Waislamu wenyewe wanajidharau. Waislamu wenyewe wanajidharau, lakini dini yetu ni dini ya izz. Waislamu wana izz, wana utukufu. Ndugu zangu Waislamu, fanasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma tawaffana muslimin, Allahumma tawaffana muslimin, Allahumma wa ahyina muslimin, Allahumma walhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma aslih lana ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.